Ndio. Nimeona pia unawakaribisha watu kwa kuambia kwamba striker Steven Desse Mukwala yupo tayari kwa ajili ya dabi, kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Unadhani baada ya ile hat-trick ya juzi Mukwala anaweza akaanzishwa au akapewa akaingia mapema zaidi anavyoingiaga?
Kwa kiburi cha Fadlu sidhani kama Mukwala ataanza hii mechi. Kwa kiburi cha Fadlu namuona kabisa ataendelea kumkumbatia Ateba kwenye mechi ya dabi. Na mimi ukiniuliza mchezaji ambaye sijui, mimi nadhani kwenye masuala ya mastreka wa Simba wanachanganya sana watu. Unaweza kumkuta mtu ambaye anamsifia Ateba du kasema mbona mimi sivionagi hivi vitu, lakini unaweza kukutana na mtu mwingine anamsifia Mukwala alafu unauliza mbona hivi vitu mimi sivionagi uwanjani akicheza. Kwa hiyo nadhani hao mastreka wawili hao wanavuruga sana watu namna ambavyo mwalimu anawatumia. Lakini to me ukiniuliza nani ambaye ni best kwenye mechi dhidi ya dabi, mimi naenda na Steven Mukwala. Sio kwa sababu kafunga goli tatu, lakini ni kwa sababu ya mishemishe ambazo huwa anazifanya zinaonekana. Yaani mishemishe anazozifanya Mukwala zinaonekana hata kama anachekesha, lakini za Ateba hazioni, uzioni kirahisi mpaka usimuliwe alifanya hiki, sijui aliwazuia, sijui alikaa na mabeki wangapi, yani mpaka usimuliwe ndio unaona nafasi ambazo Ateba anafanya. Lakini kwa Mukwala hata usiposimuliwa utaona tu, asipokufurahisha atakuchekesha, ndo shida yake. Yaani kuna kimoja atakufurahisha, kinachotokea kingine atakuchekesha tu, atatufanya kituko, ndo shida ya Mukwala. Lakini kwa Ateba napata changamoto kumuelewa ni striker wa aina gani. Binafsi ningeanza na Mukwala.
Okay.